Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristu, karibuni tusikilize tafakari hii fupi ya neno la Mungu. Jumatano, juma la pili la Pasaka, tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 3 aya 16 hadi ya 21. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 21. Yesu alimwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Dhamira ama wazo kuu tunalolipata katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Mpendwa mtazamaji, karibu tuweze kutafakari pamoja sehemu hii ya Injili tuliyoisikia ikibeba ujumbe wa upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Upendo huu wa Mungu ukidhihirika pale alipoamua kumtoa mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristu aukomboe ulimwengu na awapatie wanadamu wote uzima wa milele. Kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine anaonja upendo kwa watu wanaomzunguka katika maisha yake. Lakini ndugu zangu, kipekee tunaalikwa kutambua ya kuwa upendo huu tunaoupata kwa ndugu zetu, jirani zetu ama binadamu wenzetu kwa pamoja ni upendo ambao una mipaka. Ni upendo wenye masharti, na wakati mwingine huwa ni wa msimu tu. Lakini upendo wa Mungu ni wa milele. Upendo wa Mungu haumbagui mtu. Mungu alitupenda kabla hatujazaliwa, akatuchagua kutimiza kusudi lake katika dunia hii, na amemtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yetu. Mpendwa mtazamaji, hapa kuna mwaliko ambao utatufanya tuweze kushiriki upendo huu wa Mungu. Wapendwa sana katika Kristo Bwana, tunaalikwa tumwombe Roho Mtakatifu atuangaze tuweze kumpokea Kristo awe nuru yetu, awe Mwokozi wetu na mtawala wa maisha yetu. Tunaweza kumpokea Yesu Kristo kwanza kwa kukubali kuwa sisi ni wadhambi na kukubali kutubu dhambi zetu ili tuweze kumrudia Mungu, kwani Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Pili ni kuweka tegemeo letu lote kwa Mungu, na mwisho kumfanya Kristo atawale maisha yetu na tukubali atufanye kama apendavyo yeye. Ndugu zangu, Tunaalikwa kumwamini Kristo aliyetumwa na Baba, ambaye ni nuru ya ulimwengu, ili na sisi kwa matendo yetu, maneno yetu na mawazo yetu tuwe nuru kwa wengine. Ndugu zangu, imani yetu kwa Kristo inatufanya tusikate tamaa hata pale tunapokutana na magumu katika maisha yetu ya kila siku. Imani thabiti kwa Kristo mfufuka iliwasaidia hata mitume waliokuwa wametupwa gerezani kutoka na kuendelea kumhubiri Kristo mfufuka. Ni kwa njia ya imani kwa Kristo tunapata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetayarishwa na kuletwa kwenu na Frate Ernest Mkwizu kutoka Jimbo Katoliki la Same, ninayesoma Seminari Kuu ya Segerea mwaka wa pili wa teolojia.